Tunapika kurusi au naita chapati za maji jamani. Hata Afrika inawezekana kupika chapati za maji au kupika kurusi. Kwa wale wote ambao wanasema kitu gani hichi jamani, hizi ni kurusi, yaani chapati za maji viduara vidogo vidogo. Hichi kikaangio kwa Afrika mimi sijakiona. Hichi kimetoka Arabuni. Kimetoka Arabuni hichi kikaangio. Mafuta ninayotumia ni haya hapa ya ng'ombe. Haya ndio mafuta ninayotumia. Kwa hiyo inawezekana kujipikia zako kurusi kama kawaida. Kwa wale ambao hawaelewi chakula gani, kwa Waarabu lazima ujue kupika hichi kitu, hasa kwa Washashi. Ninaposema Washashi, wale wasiojua Kiswahili, yaani wale Waarabu wasawa wasiojua Kiswahili, wao wanatumia sana hizi kurusi, ndio vitafunio vyao. Yaani ile mtu cha kwanza ufahamu kupika hichi kitu. Tunapika hapa hizi huku director waonyeshe ambazo tayari nimeshapika. Hizi huku naendelea kupika, ziko vizuri kama mnavyoziona. Unga huu unakoroga, unatia yai, unatia na unga wa maziwa na maanisha, ili kurusi zako ziwe tamu. Gesi ninayotumia ni ile ya chini ndogo, yani inaweza kukaa hichi kikaangio. Unaweza ukapika tu kurusi vizuri ukiwa Afrika. Mnaotoka Omani nunueni hivi viframpeni hivi, nunueni. Mkifika huko mpike kurusi zenu, muendeleze ujuzi wa mapishi. Wale ambao mnataka kwenda Omani, Dubai, wapi, mapishi ya kwanza uzifahamu hizi kurusi. Hawana mapishi magumu kama vile labda watu wanaweza akasema wanakula chakula gani huko, inakuwa tabu, labda nitaweza kweli mapishi nini? Hapana. Wao asubuhi mara nyingi wanapendelea kitu kama hichi. Unapika zako kurusi, zinaliwa na asali ya tende au asali ya kawaida au chochote kile ambacho wao wanatumia humo ndani, wanakula. Yaani ndio vitafunio vya asubuhi, tuseme ndio vya chai. Kwa hiyo unakuwa unabadilisha, unapika chapati, unapika mandazi, lakini sio sana kula mandazi asubuhi, hapana. Sio sana. Wengine wanakula mikate ile inaitwa khobus. Khobus Omani, ile mikate mikavu. Unaweza ukapika hivi au ukapika hizo khobus au ukapika jole. Jole unga wake unakuwa kama vile unga wa kaimati, lakini katika upikaji wake unafanya kama kupangusa hivi. Nitawaonesha pia unapikwa vipi. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanauliza huko wanapika vyakula gani, nikifika nafanyaje, huenda labda itakuwa tabu kwangu. Hapana, mapishi yao ni mepesi tu. Muhimu unapendelea jiko, uwe sio muoga wa jikoni. Hapo kurusi hizo hapo. Kurusi, chakula cha Kishashi, chakula cha Kiomani, chakula cha Waarabu. Hapo hizo zilizopikwa hizo huko kurusi zangu.
Mafuta nayotumia hayo hapo.